J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Yes bwana, leo ni siku nyingine tena hapa niko na Nasoro. Ni baada ya ushindi wa Young Africans dhidi ya Coastal Union kwenye CRDB Federation Cup siku ya jana katika uwanja wa KMC. Tunapiga naye story hapa kuweza kufahamu maoni yake ni yapi, lakini pia story kubwa tumeona rais wa TFF Wallace Karia akiwa amepewa nafasi kule CAF kuongoza CECAFA. Pia Motsepe miaka 4 tena CAF. Mambo vipi kaka?
Mambo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kutujalia baraka tele mpaka kufika leo hii.
Shwari kabisa lakini.
Ni shwari kabisa, pasikuwa na tabu yoyote. Siku imefika, tunaendelea na siku.
Bwana Nasoro, jana mmepata ushindi. Ushindi wenu ulikuwa ni ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Coastal Union. Lakini kikubwa Nasoro, tunaona kikosi ambacho kilichoanza jana hakina tofauti na kikosi ambacho kilitakiwa kuanza dhidi ya Simba. Kasoro golikipa tu ambaye alikuwa Djigui Diarra, jana ilikuwa ni Abu Twalib Msheri. Nini ambacho Nasoro umekiona katika dakika 90?
Katika dakika 90 za jana niliona kipindi cha kwanza Yanga walienda kutafuta magoli, bahati nzuri amepatikana. Kipindi cha pili sisi tukaja kuenjoy soka. Hii ndio Yanga Afrika, ndio maana ya timu bora. Timu bora kuna kipindi cha kuenjoy soka, mnaangalia burudani. Jana tulikaa tulitulia uwanja wa KMC tunaangalia burudani.
Lakini katika kuwafunga Coastal Union kuna watu wanasema kwamba kama GSM bado anatembeza bahasha zake.
Ujue hivi vitu hivi nchi yetu vimekuwa kama sugu. Vimekuwa kama sugu kwa sababu kitu kimoja. Babu Ali, watu wanapenda ligi yetu izidi kuwa chini. Hawataki ligi yetu iwe juu. Kwa sababu kabla GSM hajadhamini hivi vilabu, sawa, vilikuwa vilabu hapa vinashindwa kusafiri. Nauli hamna. Lakini tokea GSM alivyoingia kwenye mpira wetu, hakuna klabu kinachofanyaje? Kinachoshindwa kusafiri. Sasa kama mtu anakuja anatokea tu from where, anakuja kuongea pumba, watu hawatomsikiliza. Na kama naona bodi ya ligi alishawajibu kwenye kanuni hiyo, hamna mtu anaozuiliwa kudhamini. Na mimi naona Mohamed ndio anamwambia tajiri namba 1 Tanzania. GSM kasajili vilabu 7. Katika 7 katika 16 zimebaki vingapi? Vilabu 9. Azamini yeye Mohamed si ana hela? Si ushaelewa, na yeye azamini basi aachiwe. Mpira wake Mwarabu. Mpira akiongoza Muhindi, basi nyinyi mtaisikia kila siku kulalamika lalamika. Sisi tulikuwa hapo kipindi cha Manji, tulikuwa tunalialia kama hivi. Hao ndio Wahindi walivyo. Na ndio maana unaona leo watu wa Simba wanalialia tu. Ndio Wahindi walivyo.
Nasoro, kinachoonekana kama mmewafunga kirahisi hivi kwenye kipindi cha kwanza, wapi ambapo walifanya makosa Coastal?
Sio kuwafunga kirahisi. Quality ya Yanga ni kubwa mno ya wachezaji wa Yanga. Sio cost tu. Tena cost watu baada ya kupiga goli mbili, goli tatu watu wakatulia. Sawa. Kama angekuwa wale upande wa kikeni walokimbia, ingekuwa galika. Wale ndio walikuwa wanaokusudiwa. Yaani makusudio ya Yanga kabisa, mtu alikuwa anatafutwa kabisa ni upande wa kikeni. Ila uzuri wake wamestuka, wamekimbia. Ila sisi sio milima, tutakuja kukutana.
Upande wa kikeni ukiwa unamaanisha nini sasa Nasoro?
Makolo hapo upande wa kikeni. Hata kwenye kuumbwa alianza Adam. Alafu akaja kufuata nani Hawa?
Unakosea sana Simba Sports.
Siwakosei. Hata timu Tanzania imeanza Yanga Afrika. Wa pili sikafuata Simba. Kwa hiyo Yanga Adam, Simba Hawa.
Lakini kwa mafanikio Simba wanasema wao kimataifa na mafanikio.
Mafanikio gani kimataifa? Hawana mafanikio yote. Babu Ali, hichi kitu inabidi nikiweke sawa. Hakuna duniani mafanikio ya kufika robo finali. Si ushaelewa? Hakuna duniani medani ya kufika robo finali. Kwa hiyo hawa wanajifurahisha. Wanasema wao wana mafanikio. Mafanikio ya kufika robo finali ulisikia wapi? Ingia leo kwenye Google, search kama kuna mafanikio watu nani kafika mara nyingi robo finali. Hakuna historia hiyo.
Huu ni ushamba wa Tanzania.
Kwa sababu wanaona Young Africans anashindwa kutoboa hatua robo finali. Umeenda msimu wa kwanza, msimu wa pili chali.
Ukisema Yanga anashindwa kutoboa robo finali, wanaikosea Yanga. Yanga ndio timu pekee yake iliyocheza finali kombe la shirikisho. Hakuna timu nyingine yoyote ndani ya nchi hii. Mwaka ukacheza robo finali, nani finali kombe la shirikisho, msimu unaofuata kaenda kucheza robo finali. Sawa. Msimu huu Yanga kaanguka. Sisi watu wa Yanga tunasema kutoka kwenye makundi, maana sisi tumeanguka.
Nakubali kwenye hilo.
Tumekubali tumeanguka kutoka kwenye makundi. Si ndio? Lakini huwezi ukaniambia mimi timu yenye quality Yanga na Simba ni Simba. Mimi siwezi kukubali kwa sababu wenyewe Simba kipindi Yanga anacheza kombe la shirikisho, wao walikuwa wanalibeza kombe la shirikisho. Sawa. Ilifikia msemaji wao aliwahi kusema fainali ya kombe la shirikisho sawa sawa na makundi kombe la klabu bingwa. Ndio leo wao leo maana kwa usemaji wa Ahmed Ally mpaka leo Yanga bado ipo juu kwa Simba.
Kwa kauli ya Ahmed Ally.
Yanga bado ipo juu kwa sababu si bado hawajafika hao fainali sawa na makundi. Kwa hiyo maana bado, kwa hiyo bado Yanga ipo juu.
Nasoro, performance ya mchezaji mmoja mmoja, tuzungumzie performance ya Ikangalombo. Wapinzani wameanza kuona kama ni mchezaji wa kawaida hivi kwa sababu mechi yake ya pili, lakini hajaonyesha kile kitu ambacho labda pengine wanayanga mlikitegemea.
Mtu akikuambia hivyo mpira hajui. Ikangalombo anavyocheza unaona kuna kitu anataka kwenda kukifanya jana cha mwaka. Sema kilispire.
Kitu cha mwaka.
Ila kilispire. Kile kitu lile, ile tikitaka ile ilitaka ifungwe tarehe 8. Ile tikitaka ya Mkangalombo ilitaka ifungwe tarehe 8.
Sasa mechi ya jana mnaishusha vipi na ya tarehe 8 bwana Nasoro? Mechi tarehe 8 ishapita na itarejewa.
Ile ya jana ile. Ile ya jana ni kuna vitu vya Mkangalombo tulikuja kuvileta wavione, maana ilibidi vionekane tarehe 8. Si ushaelewa sio? Ile pale Dabi angepiga vile kamba. Na Coast wamepigwa vile kwa sababu wana vinasaba na Simba.
Kiambiwa nyie Young Africans mna vinasaba na timu nyingine mnakereka, lakini nyie Coast na Simba mnaona mna vinasaba naye ikiwa lakini mdhamini ni GSM.
Sisi tumempiga Coast kwa sababu udhamini wa GSM tu, lakini Coast tokea miaka hiyo miaka nenda ni tawi la Simba. Hakuna mtu yote asojua. Na pili, sisi tumempiga Coast vile kutokana na bodi ya ligi, mwenyekiti katokea kule Coast.
Kwa mna hasira nao.
Yule alovunja pambano katokea kule Coast, ndio maana Coast kaenda kukutana na kipigo kile
Kwa kile kipigo cha Coast ni kwa hasira za mchezo wa dabi kuahirishwa.
kuahirishwa, kwa sababu mwenyekiti wa Coast ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kwa hiyo tumepiga kipigo kile kwa sababu wa yule alovunja ligi.
Roho mbaya sana wananchi.
Yaani sisi tumekasirika, hatujaenda kuweka rekodi yetu. Maana tarehe 8 ilibidi sisi tunaenda kuweka rekodi yetu. Tulitaka kupiga goli za tsunami ndani ya nchi hii haijawahi kutokea. Hilo wamechungulia, wameona, wakakaa na bodi ya ligi wakavunja mechi.
Nasoro, habari zilikuwa zinasambaa juzi uko dabi ya Misri kati ya Al Ahly na Zamalek. Al Ahly ya kutokea uwanjani, Zamalek amepewa pointi 3 za msingi sana. Hii scenario watu wameihusisha zaidi na Ligi Kuu Tanzania Bara kilichotokea March 8. Lakini watu wameshindwa kuangalia kitu gani ambacho labda kimetokea kule, tatizo gani limetokea na huku. Nyinyi kama wananchi mmeishupalia sana, labda ni kwa nini kwenye?
Labda ile na hii tofauti. Ile wale wamegombea marefa. Na marefa siku zote mechi zao wanavyochezesha marefa wanatoka nje. Hawatoki pale. Kwa nini mechi hii ilazimishwe marefa watoke pale? Kwa maana hiyo ndio shida yao. Shida yetu sisi huku mtu hajafanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Unaona vitu viwili tofauti. Na tofauti na wenzetu, kama umemsikia National Ahly, sawa, analipa mashabiki wote. Yeye ndio alosababisha kuvunja mechi. Ndio uone tofauti sisi na wao. Kuwa wenzetu wanathamini mashabiki. Na kwa siku moja nilikuja kuongea hapa, Tanzania mashabiki hasaminiwi. Angalia leo Misri wanaonesha thamani ya mashabiki. National kakubali kuwalipa mashabiki wote waliokata tiketi.
Japo yeye ndo kagomea mechi.
Angalau yeye kagomea mechi. Yeye mgomo wake unaendelea, mashabiki wanarudishiwa hela zao. Ndio maana ya mpira kuendelea.
Amepata hasara, mwenzake Zamalek ameibuka na pointi 3 ushindi.
Pointi 3 unaweza kapata au hajapata, kwa sababu nasikia bodi inaenda kukutana. Kama pointi 3 kapewa, bodi inaenda kukutana kwa nini? Sio. Hata hii mechi ya hapa mimi nawaomba uongozi wa Yanga. Mimi kama mimi Nassoro. Sisi wale wetu mechi irudiwe.
Leo unataka tena mechi, sio mlisema mchezi nyie?
Kila nikikaa mimi na mnao. Mimi kila nikikaa na mnao. Mimi lakini sio uongozi wa Yanga mimi.
Nassoro nataka kuvunja ile kauli yenu ya daima mbele nyuma mwiko, maana ilitokea, nilisoma sehemu ile ilitokea kwenye masuala kama haya bwana, mligoma nyie kupeleka timu.
Hai ndio kaida yetu ya kugoma. Kama unakumbuka hata kombe la Kagame sisi tuligoma tukafungiwa. Kama kumbukumbu unayo. Sisi tuligoma tukafungiwa miaka 3. Sawa, tukakata rufaa. Sawa, tukafungiwa miaka 2. Baada ya kurudi ndani ya miaka 2 tukaenda kuchukua baki tubaki mara 3.
Kwa hiyo mnaigomea kauli yenu hiyo ya daima mbele nyuma mwiko, kwamba hii sasa nyuma mnarudi mnaitaka mechi.
Sio kuigomea. Sio kuigomea. Na sio viongozi wa Yanga waliosema hilo. Hili mimi nimetoa ombi.
Kwa hiyo unafuta kauli yako ya siku ya kwanza.
Si ushaelewa? Kila nikikaa naona na watamani. Si ushaelewa? Kila nikikaa mimi naona na watamani. Ila sijakubaliwa, ila nimepeleka ombi.
Wana Yanga wenzako wanakutazama hapa Nassoro bwana, vipi sisi tushagoma wote, wewe kwa nini unataka irudiwe hii?
Mimi nimepeleka ombi kwa sababu mimi nawatamani Simba. Mimi siku Simba inavyofungwa na Yanga, hakuna siku na furaha duniani kama Simba akifungwa na Yanga.
Mechi ikarudiwa Nassoro, mkapigwa bwana, mkachabangwa na Simba Sports Club. Utawaambia nini wana Yanga wenzako?
Haiwezekani.
Mpira miguu na matokeo matatu Nassoro.
Haiwezekani. Yanga tawi lake Simba. Yanga anawafanya Simba anavyotaka. Sisi tukitaka kuchukua pointi 3 za ubingwa lazima Simba anatupa. Sisi tukitaka mchezaji ndani ya Simba, Simba si anatupa. Hilo ndo maana ya tawi la Simba au academy. Simba ni academy ya Yanga Africa. Kwa hiyo academy haisumbui timu kubwa. Muda unaotaka kuchukua pointi 3 unachukua. Hiyo haina shida. Kwa hiyo sisi hatuna shida nao. Yaani mimi hapa Simba na Yanga. Hata leo wachezaji wa Yanga wafuate pale Avic kachezeni na Simba, Simba anakufa. Mimi nakwambia Simba hawana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.